Video yetu ya leo tunaianza, kuna mwanamke mmoja mzuri sana, ni mrembo keupe hivi, kana kasura ka kitoto. We, hata ungekuwa wewe ungempenda. Sasa mwanamke huyu akiwa anatembea pembezoni mwa barabara, kuna jamaa anakuja na gari yake nzuri, gari yake nzuri nyeusi, anasimama pembeni yake na anashuka, anaanza kumuongelesha bibie kwamba mrembo, mambo, umependeza, unatembeaje kwa miguu hivi, unaenda wapi? Mwanamke anamjibu jamaa kwa kumridhisha, lakini hajapendezewa na maswali ambayo anaulizwa na huyu mshikaji. Ni mshikaji fulani mweupe, ana vidredi fulani hivi. Kwa sababu ana pesa, anaamini kwamba kila mwanamke ana uwezo wa kumpata. Kiufupi, alivutiwa sana na huyu mwanamke na alitamani mwanamke huyu awe mtu wake. Ndani ya muda mfupi, kuna mshikaji mwingine ambaye yupo nyuma ya gari, naye anashuka, anaanza kuongea na binti. Kiufupi tu, binti anavutiwa na jamaa ambaye yupo nyuma ya gari, siye mmiliki wa ile gari. Binti anajikuta anapenda sana mshikaji ambaye alikuwa nyuma ya gari, vile ambavyo anazungumza, the way alivyovaa na muonekano wake. Sasa anajikuta anaanza kumuignore mtu ambaye alimsimamisha na ndiye ambaye ana mapesa. Sasa jamaa kwa mazingira haya anaona kabisa mshikaji wake kama anahitaji kumpiga kete hivi. Kwa hiyo anaona sasa ili yote hayo yasitokee, anamwambia mwanamke, okay fine, kama hautojali naomba namba yako ya simu, tutawasiliana, kama sio leo basi next time. Kweli yule mwanamke mrembo wala hata hakuringa. Sijui wadada nyie waga mnatoa namba za simu ama na nyie mnakazaga bana we. Jamaa akapewa namba ya simu, hao wakaondoka zao. Lakini kiufupi mwanamke alivutiwa sana na mshikaji ambaye alikuwa yuko nyuma ya gari. Mshikaji yuko cool, anavyoongea ni smart, alafu hata hana mambo mengi. Sasa kumbe siku hiyo mwanamke alikuwa anaelekea supermarket. Ameenda supermarket kwa ajili ya kununua bidhaa zake. Katika hiyo supermarket, Mungu alivyoajabu bana, anakuja kukutana tena na yule yule mshikaji ambaye alikuwa yupo nyuma ya gari, jamaa ambaye hakubahatika kupata namba ya huyu mwanamke mzuri mrembo, na mwanamke alionekana kuvutiwa sana na mshikaji kuliko jamaa ambaye ana mapesa na mshikaji ambaye yeye ndo alikuwa anaendesha lile gari na anaonekana yeye ndo tajiri. Basi baada ya kukutana, kila mtu alikuwa na mshangao na kila mtu alifurahi sana baada ya kuona tena wamekutana supermarket. Mwanamke alikuwa ni mtu ambaye anaonyesha sura ya furaha, tabasamu muda wote, na mshikaji aliona kabisa huyu mwanamke, bora ni chombo, sijui naweza nikampata. Lakini jamaa wala hakuwa na lengo la kutaka kumbadili mshikaji wake kwa kumtaka huyu mwanamke, kwa sababu si unajua sisi tulivyo wanaume, kuna muda wanaume wanakuwaga na tamaa, lakini ukikutana na mshikaji ambaye ni real hawezi akakuzunguka katika mapenzi ama katika sehemu ambayo unapenda. Kama na wewe upo hivyo, nakupa big up, chukua maksi zako 10 mzee. Sasa jamaa akawa anahitaji kuondoka, lakini mwanamke akamwambia usiondoke, naomba namba yako ya simu. Mwanamke akapewa namba ya simu ya mshikaji, akamwambia okay, nitakucheki WhatsApp. Jamaa akamwambia usijali, nipo WhatsApp, niko Telegram, niko Instagram na kila sehemu utanipata. Basi mwanamke akafurahi akatabasamu, huyo akaondoka zake. Siku hiyo ikapita bana. Siku iliyofuata yule mshikaji ambaye kwa mara ya kwanza alimuita huyu mwanamke, kale kashikaji keupe ambako kanavaa miwani, ambako mwanamke huyu hata hakapendi, wakakutana naye. Sasa jamaa akaanza kujieleza kwa mwanamke kwamba mimi nakupenda, navutiwa na wewe, nimevutiwa na wewe, natamani sana uwe mpenzi wangu, ifike siku moja nikuoe. Kiufupi nimevutiwa sana na wewe mwanamke mrembo, mimi sije kuona mwanamke mrembo kama wewe. Lakini mwanamke alienda straight na alikuwa muwazi, akamwambia okay fine, sihitaji niumize moyo wako, umevutiwa na mimi, lakini mimi kiufupi hata sijavutiwa na wewe, muonekano wako, unavovaa, lakini you good, naweza nikakupenda, lakini sijavutiwa na wewe, kwa hiyo sihitaji nikudanganye. Kiufupi mimi kuna mtu ambaye nimevutiwa naye. Jamaa ikabidi aulize nani ambaye umevutiwa naye na kwa nini hujavutiwa na mimi? Mwanamke akamwambia rafiki yako yule wa siku zile ndio nimevutiwa naye na nimetokea kumpenda sana, lakini sio wewe. I'm sorry, naomba nisamehe kwa sababu kiuhalisia nimekukwaza. Kama utaweza kuniconnect na rafiki yako itakuwa vizuri zaidi, rafiki yako ndo nimempenda. Basi jamaa akasukuti akatafakari afanyaje sasa, mshikaji wake ndo kapendwa, alafu yeye kapigwa chini. Basi mshikaji akamwambia okay, usijali, fine, mimi na tutakuwa marafiki. Akampa 5 wakagonga, maisha yakaendelea kusonga. Sasa mimi nakuuliza wewe, kama ungekuwa wewe ndo mshikaji, je, ungemconnect mshikaji wako na huyu mwanamke ambaye unampenda? Kama usingemconnect, buda, Tukikukamata kwenye kikao chetu cha wanaume tutakulisha pilipili ndoo nzima wewe, acha roho mbaya. Basi bana, mshikaji hakuwa na roho mbaya, hakuwa na choyo. Siku iliyofuata akaenda kukutana na mshikaji wake, akamwambia, mshikaji wangu, na surprise kwa ajili yako, kitu ambacho nitakwambia nina imani utakipenda sana. Wewe ni mwanangu since day one, na leo ngoja nikupe surprise. Jamaa anakaa anamsikiliza mshikaji wake kitu gani ambacho anahitaji kumpa. Akasema, unamkumbuka yule demu wa siku zile ambaye tulikutana naye kwenye gari, yule mweupe mzuri fulani kama malaika, mtoto kaumbika, mtoto hana hata doa. Oe, jamaa akasema yeye anamkumbuka yule ambaye unampenda. Jamaa akasema achana na stori za mimi kumpenda mwanangu, kiuhalisia yule mwanamke anakupenda sana, ni mwanamke ambaye anatamani kuwa na wewe. Mimi kanichana kwamba hana hisia na mimi na ana hisia na wewe, na ameniomba mimi ni kuconnect wewe na yeye muwe wapenzi. Bana we, jamaa kuamini. Alimwona mshikaji ni mshikaji poa sana, ni mshikaji wake wa damu, ni mshikaji ambaye anamjali katika shida na raha. Akasema okay fine, ni connect. Kweli bana, mshikaji akamconnect jamaa na mwanamke na wakakutana kwa mara ya kwanza, wakaanza kuzungumza na wanaongea kimapenzi. Mwanamke akajiachia akaongea maneno mazuri, jamaa naye akaongea maneno mazuri, basi wakaconnect na wakawa wapenzi kuanzia siku hiyo. Basi furaha ikatawala na penzi lao lilikuwa limenoga kwa sababu wanaendana kiasi fulani. Basi niambie hapo chini katika box la comment kwamba wanaendana ama hawaendani. Kama wanaendana niambie wanaendana, kama hawaendani niambie hawaendani. Lakini je, ungekuwa wewe ndo huyu mshikaji, ungekubali kumconnect mwanao na demo ambaye ulikuwa unampenda sana? Mimi naitwa JIMMY GODFREY, hii ni Bongo Star Media. Kila siku nakuletea story nzuri kama hizi, story ambazo zinakupa mafunzo, story ambazo zinatokea katika maisha yetu ya kawaida ya kila siku. Siku njema iwe nawe. Hii ni Bongo Star Media, usiache kutufuatilia kila siku, tutakupa video nzuri kama hizi ambazo zina mafunzo katika maisha na zinaelimisha. Basi usitutupe, tufuatilie kila siku kwa story nzuri kama hizi. Hii ni Bongo Star Media.